Siku kadhaa zilizopita, ndugu zangu, nchi yetu imepata msiba wa kuuawa kwa mmoja kiongozi wa chama cha siasa, chama cha Chadema. Kifo kilichosisimua miili na akili za sisi wananchi wa Tanzania na kuibua hisia kali hasa kwa wafuasi wa chama hicho. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho kimeleta hisia kali pia kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaowakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao na niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji haya hayakubaliki. Na ndio maana serikali tulialaani na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike. Na ndivyo inavyofanyika duniani kote. Baada ya mambo haya kutokea, serikali husimama kulaani na kutaka vyombo vyake vya usalama kwenda na uchunguzi na tujue kilichotokea.
Kuna PC yako hapo? Una PC yako hapo? Hauna PC wewe? Eh?
Nadhani nyinyi ni mashahidi kwamba kule kwa wenzetu kulikoendelea kuna mwanasiasa amekosewa kuuawa mara mbili, lakini tulichokisikia ni serikali kutaka uchunguzi ufanyike na wameanza kufanya huo uchunguzi.
Sio kuedit, nataka kuuploadia.
Kwa hiyo si ajabu na kwetu mara baada ya tukio kutaka uchunguzi ufanyike, na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri. Ndugu zangu wa Tanzania, maisha ya mwanadamu yoyote yule yana thamani siyo mithilika.
Nataka nikupe wewe ndio uupload, mimi na clip na edit hapa.
Huwezi kutia thamani maisha ya mwanadamu, huwezi.
Nimesha edit, nataka tu uupload.
Huwezi kufananisha uhai wa mwanadamu kwa ubora wa hadhi ya mtu, kabila la mtu, asili na jinsia, umri au majumui wake. Yuko kwenye kundi gani, ni mwanachama wa wapi, anashiriki wapi. Hakuna thamani hiyo kwenye maisha ya mtu.
Nimeandika rais wangu.
Katika hali yoyote ile, uhai wa mwanadamu ni jambo adhimu sana.
Rais wangu.
Na ndio maana uhai wa Mtanzania unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa katika ibara ya 14 ambayo inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa wote tunaotumikia wananchi katika nyadhifa mbalimbali serikalini, huwa tunapitishana kwenye kiapo cha kulinda katiba ya nchi katika kutimiza majukumu yetu.
Nani bwana tena mjue nani hapo
Sasa nimtake kila mmoja wetu tuwajibike kwa viapo tunavyoapa. Niseme kwamba baada ya tukio lile nimekuwa nikiangalia maoni ya viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa dini, baadhi yao wakiniomba nikemee mambo hayo. Maoni ya wazee mashuhuri, mmemsikia mzee wetu Mzee Butiku naye kasema, wawakilishi wa mataifa ya nje hapa nchini nao wametoa tamko, jumuiya za kiraia na wananchi kwa ujumla na wenyewe wamesema walioyasema. Hisia za makundi yote niliyoyataja zikiibuliwa na kifo kimoja tu cha ndugu yetu Kibao, lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda. Watoto maalbino wanakatwa mikono, wanauliwa. Watoto wadogo wanachukuliwa, wanakatwa sehemu nyeti, wanatupwa. Sijui nani wanauliwa. Baba kamuua mtoto, mtoto kamuua baba, sijui kizee gani kaambiwa mchawi kauliwa. Yani hivyo mpaka leo asubuhi IGP kanipa ripoti huko Dodoma, watu watatu wamekutwa chumbani wameuliwa, watu watatu. Lakini yanapotokea haya yanatokea kwenye maeneo yetu huko, lakini kimya mpaka polisi ibuke iseme, wengine hawasemi. Lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote, tukemeane, tusimame imara kukemea mambo haya. Damu ya Mtanzania ituume, tusiwe tunamwaga damu bila sababu. Lakini nilikuwa nasikiliza kwa makini.